Bwana, mambo yameshakuwa hadharani na aliyeyataka yote haya mpaka tumejua tunaweza tukamlaumu ama unaweza ukamlaumu Haji Sunday Manara. Voice note zake, kitendo cha kuwazungumzia wasanii tofauti tofauti, Ruby, Irene Uwoya, msanii kama Alikiba, lakini haikutosha mpaka hapo akaamua kufika kwa mwamba wa kudance dancer Chino Kid Chino Wanaman kuweza kumuhusisha yeye na swala zima la ngada. Of course hata kwa Mbeya dada yetu wa taifa Mange Kimambi pia na yeye akaamua kuruka na hilo swala hilo sakata katika mtandao wake wa Instagram na kuonekana kabisa kwamba huu mchongo unaoendelea wa Chino Kid kuweza kuhusishwa na maswala ya kutumia ngada imekaaje? Kwanza limeweza kuzua maswali mengi. Je, Chino Kid anauza ngada ama pia ukiachana na kuuza kwamba labda yeye mwenyewe pia pengine anatumia, yani ni moja ya mtumiaji wa maswala ya madawa. So ni issue ambayo imeonekana kabisa kwa sasa ina trend na imekuwa ni moja ya topic nzito kwa sasa, licha kwamba Chino Wanaman hakuweza kutafutwa kwa sababu tayari pia ni mwenyewe alikuwa kwenye schedule za kuwa busy sana na harakati zake. Kwa hiyo haijapatikana exclusive interview kuweza kuzungumza kwa Chino Kid kuhusiana na kile alichoweza kukizungumza Haji Sunday Manara. Je, kina make sense? Ni swala ambalo lina uhakika ama Haji Sunday Manara aliamua kulopoka na kumzungumzia Chino Kid katika upande huo kwa lengo la kumchafua? Yote yanawezekana. Huenda kawa alizungumza kwa sababu pia ni moja ya mtu ambaye labda haendani naye na anachuki naye, na yote yanawezekana, na huenda akawa alizungumza, lakini ni issue ambayo ina ukweli ndani yake. Kwa kila mmoja anatamani kuweza kufahamu na kutaka kuelewa hii issue ya Chino Kid kuweza kutumia madawa ama yeye kuweza kuuza madawa baada ya voice note ambazo zilionekana kuvuja katika application ya Mange Kimambi ikiweza kumsikilizisha kaka yetu Haji Sunday Manara akiwa anaongea mengi kuhusiana na wasanii. Alizungumza mengi kuhusiana na Ruby, akazungumza pia mengi kuhusiana na Alikiba kubana pua, akazungumza kuhusiana pia na rais wa klabu ya Yanga, alizungumza pia kuhusiana pia na mwekezaji wa klabu ya Yanga GSM Ghalib Said Mohamed, na pia hakuishia hapo, akaamua kumuingiza mpaka Chino Kid Chino Wanaman kwenye issue ya ngada. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tupo kwenye muhimili mzito wa kutokufahamu ukweli uko wapi wa Haji Sunday Manara. Je, alilopoka kama utani ama ni kweli? Na hapa tunayemsikilizia ni Chino Wanaman kui make it clear, licha kwamba hawezi kukubali, lakini huenda hii issue ikawa ina ukweli ndani yake, kwa sababu Manara sio mjinga, sio chizi yeye kumzungumzia Chino kuhusishwa na maswala ya madawa, yani maswala ya ngada. Je, anatumia na kuuza ama anauza tu ama anatumia tu? Hapa tu ndo hatujajua ukweli uko wapi. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.